Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watazamaji wetu wapendwa, tuendelea na kipindi chetu wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na leo tutamuongelea au tutamzungumzia mwingine miongoni mwa wale wasiopendwa na Mwenyezi Mungu, ili na sisi tupate kujua tujiepushe na sifa kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wenye kufanya israfu. Na kufanya israfu, ndugu zangu, ni kuvuka mipaka katika matumizi au kuchukua zaidi ya haja au kutumia zaidi ya haja. Hii ndio maana ya israfu, na tutapiga mifano ndio tuweze kuelewa zaidi, lakini nataka tu mujue yani ubaya wa kufanya israfu. Israfu, ndugu zangu, inaingia katika maisha yote, katika chakula, katika kinywaji, katika mavazi, katika matumizi ya nyumbani, yote inaingia katika israfu. Na mujue israfu hugeuza, hubadilisha lifaalo likawa sasa halifai. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia sisi kula vilivyokuwa vizuri, lakini mwanadamu anapokwenda kula kile alichohalalishiwa na Mungu, lakini akavuka mipaka, hapo atakuwa amefanya israfu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kuleni na mnywe, kulu washrabu wala tusrifu. Kuleni na mnywe pia, lakini msifanye israfu. Kile unachokitumia basi kinachobaki wape wanaostahiki kuliko kukiharibu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nguo nyingi, alhamdulillah, zote wavaa, hadhi neema, lakini kuna zile ambazo zimezidi kiasi cha kwamba nguo inaweza kaa miezi miwili mitatu huivai, ni kuonyesha kwamba wewe umetosheka na nguo. Basi usizieke zile, hiyo ndio israfu. Zipeane kwa wale wanaostahiki. Chakula wape wale ambao wastahiki kama kimezidi. Na utaona mara nyingi katika mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi ambao watu hawali, lakini ndio mwezi ambao watu hufanya israfu sana tena katika chakula. Maana watu hupika vyakula vingi eti wataka kulipiza kisasi cha kufunga kwao, wakajaza meza zao, wakajaza majamvi yao, wakala kidogo na vilivyobaki vote vikakaa. Hata kule kukaa pia ni israfu, kwa sababu wapo waliokuwa na njaa wastahiki wale kile chakula. Kwa hiyo hatufai sisi kuwa na matumizi zaidi ya haja. Hiyo ndio maana ya israfu. Watu aina hiyo Mwenyezi Mungu hawapendi. Kuwa na godoro lako na familia yako, godoro la watoto wako, na magodoro ya wale wageni unaowajua wewe kwa kiasi wanaweza kukutembelea. Yanaozidi hapo ni israfu. Ndugu zangu, ikiwa tutaweza kufahamu maana ya israfu, tutaweza kurekebisha maisha yetu katika nyanja zote, na jambo hili la israfu nalo ni kuwa na matumizi zaidi ya haja. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.